Basi tutakuwa na kantante siku ya tarehe 6. Itafanyika Humanity. Kantante ni si ibada ya uimbaji, eh? Kwa hiyo niombe vikundi vyetu vyote mjiandae. Ni kantante ya chaplains Chuo Kikuu cha Dodoma. Itafanyika pale Humanity kuanzia saa 2 kamili usiku. Tutaendelea pale tutakapokuwa tumeishia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mimi nimebarikiwa na ibada ya leo. Naamini na mwenzangu huko uliko umebarikiwa. Amina. Tukiangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 12 mpaka 14 inasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako ya dhahabu na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Amina. Kuna watu tunatembea na 13, bado 3 kufika 16 kuingia kwenye mtihani. Lakini Mungu alivyo wa maishara na maajabu, kama zimu yetu ambayo tunatembea nayo inaenda, anaweza akaufanya moyo wa mwalimu ukawa mlaini, akaongeza 5 5, ukavuka. Baada ya kuvuka usijiinue mtumishi ukasahau kama ulikuwa unahangaika huku, lakini Mungu alivyo ajabu akawa amekupandisha kufanya. Na ikitokea hivyo kweli unajiona saizi kozi weke hujafikisha, afu mtihani ndio hivyo, wengine wanaanza tarehe 4, basi onyesha bidii kwamba Mungu kweli nataka ili somo niende. Amina. Unakaa kabisa unamtafuta mwalimu, unamtafuta ambaye unajua huyu ni mwamba, japo ngoja twende kwenye neno la pili. Kuna tusome Mhubiri 9 mstari wa 11 inasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Bwana Yesu asifiwe. Basi na sisi katika maandalizi yetu tuonyeshe kweli bidii kweli kweli, ili tufanye vizuri, kwa sababu wote tunaomba hapa. Amina.